Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na ROMYJONS ambao ni kaka wa Diamond, official DJ wa Diamond Platnumz. Na yeye bana bado ni mtu ambaye anaendelea kunungunika, anaumia na Diamond kukosa tuzo ya BET. Yaani manake anachokiamini mdogo wake wamemdhulumu. Yaani wameamua tu wametoa tuzo ile kwa upendeleo, lakini aliyekuwa anastahili kushinda alikuwa ni Diamond Platnumz. Ni issue ambayo iliweza kufanyika tarehe 28 lakini mpaka leo tarehe 30 kaka mtu bado anaendelea kuugulia, ana maumivu sana, umeona. Kwa hajaridhishwa kabisa na kitendo cha Diamond kukosa tuzo ya BET. Kwa hiyo bado anaendelea kulalamika na tupa lawama kwenda kwa waandaaji wa tuzo za BET mwaka 2021. Sasa ameweza kupost picha yake hiyo akiwa na kama waandishi wa habari hivi wamemwekea mic anaongea hivi, unaona. Akaja kusema kwamba, akaandika caption inayosema kwamba kakake Diamond Platnumz akijaribu kuelezea ndugu waandishi wa habari kuhusiana na tuzo za BET na walivyomdhulumu mdogo wake. Unaona kwamba kakake Diamond Platnumz ROMYJONS akiwa na waandishi wa habari akijaribu kuelezea kuhusiana na tuzo za BET na walivyomdhulumu mdogo wake, afu emoji fulani ya huzuni na kulia kwamba ni yeye unaona ni mtu ambaye bado licha ya kuwa imeshapita na mshindi tumeshamjua, lakini bado moyoni mwake anaamini kabisa aliyestahili kushinda tuzo hii alikuwa ni mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini sasa hamna namna, imeshatokea. Sasa Uncle Shamte hapa akaja kusema kwamba wewe jamani chizi kweli. Akacheka sana Uncle Shamte, alafu ROMYJONS akaja akaweka emoji akamjibu Uncle Shamte na kusema kwamba akaweka emoji za kucheka na kadore. Huyu hapa Rukamba akaja kusema kwamba kakake Diamond anachekesha sana jamani, si ana akili gani huyu mtu huyu? Umeona, huyu hapa akaja kusema kwamba shape like knife. Huyu anasema kwamba acheni Uswahili, yani mpaka mnakera, jambo limeshatokea, simkae kimya, mnaendelea na mambo mengi, muendelee na mambo mengine ya familia zenu. Uswahili mwingi sana hadi mnakera ise, mnaboa kiukweli. Huyu hapa hajapenda, amechukia, anasema kwamba familia nzima bado mnaendelea kuongelea mambo hayo hayo ambayo yameshapita. Baada ya kusema vile, kuna watu hapa wamekuja wengi sana wakaanza wakaja kushusha komenti zao. Huyo kwanza anasema kwamba wewe sasa ndiye maana halisi ya Uswahili ka. Unasema kwamba unamkaririsha, unamkasirikia nani sasa wewe mwenyewe povu la unatoa povu kwenda kwa nani sasa? Unasema kwamba kapime mimba dada. Sasa hapo anajibizana. Huyu hapa anasema kwamba kakake Diamond analalamika bado. Unasema kwamba sema Sadala unapenda mteremko na video una copy kwa Bana Boy, umetisha sana kiukweli. Hata hutaki kuumiza nguvu, kutumia nguvu kwenye kazi zako. Unajua kuna video ambayo sasa hivi ile video mpya ambayo Diamond Kamata imetoka, kuna kipande fulani hivi kisini kimoja, kuna picha ambayo Bana Boy kalala na yeye Diamond pia kalala. Kwa kipande fulani Bana Boy kalala afu amezungukwa na wadada na hivyo hivyo Bana Boy na Diamond. Sasa anamwambia Diamond ameiga kutoka kwa Bana Boy, siku hizi hataki kuumiza kichwa, ana copy na kupaste. Lakini hakuna mtu ambaye kila ana kitu kipya, wote waga tu wanahamisha idea sometimes, japokuwa zifanani kivile, lakini zinakuwa zinataka kukaribiana. Unasema kwamba brother, hili swala tulishalisema lilishaisha jana pale pale, ambao unaendelea kupiga kelele ndugu yangu. Unasema kwamba this is life. Unasema kwamba caption ni mkosho sana, nimeipenda sana. Akasema kwamba mchawi mpe mtoto akulelee. ROMYJONS mnafiki, unafiki huanziaga nyumbani kwenu, tutaelewana tu, wewe ni mnafiki sana. Unasema kwamba bahati mdogo wako Diamond kafanikiwa kuonesha kacha yake ambayo ilikuwa mahususi kwa usiku ule. BET is all about African culture, ROMYJONS. Unasema kwamba kuibiwa ya nini nini? Anasema kwamba we Romy wewe hapana, kikweli usikuwezi. Na huyu hapo mwingine anasema kwamba ROMYJONS unafurahisha sana. Anasema kwamba du kakake mtu sio. Haya bana, endelea kulalamika. Unaona comment za watu ni nyingi sana. Anasema kwamba watenda motoni wote ambao wamemdhulumu tuzo ya BET. Huyu anasema kwamba kakake Diamond hana akili kama za mdogo wake. Huyu anasema kwamba pamoja sana ROMYJONS RJ the DJ. Huyu anasema kwamba awote. Huyu anasema kwamba next time tutabeba bro, so usiwaze kabisa. Huyu anasema kwamba ujue huaga unanikosha sana wewe brother. Unaandika vitu ambavyo ni vigumu sana kumezwa. Huyu anasema kwamba mliweka imeibiwa au imedhulumika kivipi yani? Mbona siuelewi?
Mlipeleka nyie? Anasema kwamba nimecheka kwa hasira. Anasema kwamba kweli kabisa, yani kila kipengele cha Diamond peke yake, hakuna mtu mwingine alifaa, hakuna mwingine aliyefaa kuchukua tuzo hiyo. Huyu anasema kwamba nyie chawa, maneno yenu kama hayo mmefanya akose. Anasema kwamba ha wote wote wewe. Huyu anasema kwamba Romy Jons unanifurahishaga sana, napenda sana komenti zako, napenda pia kupita kwenye page yako kila siku kwa sababu ya comment tu anapendwa na watu. Wanasema kwamba wamemdhulumu kweli kiukweli, mbona tunajua wale mabwana wana ubaguzi sana. Akasema kwamba hakika ile ni dhuluma my brother. Anasema kwamba hawaelewi katu. Akasema kwamba hajadhulumiwa, ila tusikate tamaa wanafamilia wa WCB, kwani katuwakilisha vyema, ipo siku naye atapewa, believe me. Unasema kwamba tuzo ya kwetu wametudhulumu kiukweli. Unasema kwamba ndio maana BET haikuja Tanzania kisa upuzi wenu. Ulaya hamna mambo kama haya kiukweli. Unasema kwamba uchizi mwingi sana blaza. Unasema kwamba I appreciate you RJ the DJ. Unasema kwamba wote wewe. Unasema kwamba nimeamka. Okay. Anasema officer kama officer, anasema kwamba Romy Jons we ni kichwa. Anasema Masai Nasibu wale wale Sabaya. Huyo anasema kwamba piga chini kitambi tangazo. Comment ni nyingi sana kikweli hapa kwa Romy Jons, wote wakimuunga, kuna wengine ambao wanamuunga, wengine wanasema kama imeshapita, unaenda kulalamika nini? Piga chini, achana na kulalamika lalamika. Sasa huyu ameitwa Romeo kama Romeo, huyo anasema kwamba ukitaka kufaidi caption za RJ the DJ basi inabidi usimisi kumfollow. Huyu anasema kwamba mtanifollow au ni okay, anasema kwamba we ni moto, anasema kwamba haha, Romy Jons we ni hatari sana, tunakupenda sana brother. Umeona hizo ni comment za watu kwenda kwa Romy Jons baada ya kuonekana bado ni mtu ambaye ananungunika, ana kinyongo na kutopata tuzo ya BET mdogo wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado anaendelea kulia kwamba mdogo wangu alidhulumiwa na haikuwa haki ya haikuwa na nili bahati yake, mimi nikasema, kwa sababu kusema kama alidhulumiwa inakuwa sio vizuri. Yule hajadhulumiwa kwa sababu alikuwa kuna wasanii ambao pia wakisema wamedhulumiwa, kwa sababu walikuwa watu sita, lakini aliyefanikiwa kupata ni mmoja. Kwa hiyo wote walikuwa na sifa za kushinda. Aliyeshinda ni huyo Burna Boy na anaendelea kuweka rekodi yake ya kushinda tuzo ya BET Best International Act mara tatu mfululizo. Kwa hiyo sio kesi ya mimi nasema kwamba tuache tu maneno, tufanye kazi, tuendelee na shughuli zingine, kwa sababu hiyo nayo imeshapita. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nao. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Halo.